Asante Governor. Bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, naona tuko na pastors wengi. Ndugu yangu Governor Chelilim na Governor Sonsako, senators, rafiki yangu Ndindi Nyoro na rafiki yangu kutoka Emurua Dikirr Ngeno na mjumbe wa hapa nyumbani. Kwanza kama sijasema ndio nikurelease wewe Chesang. Umesema ati penye unatoka kuna shida. Utuite na Ngeno, tutatatua hiyo shida. Mimi najua hiyo shida ni nini. So ile tulitatua ilikuwa kubwa, hiyo ni kidogo sana. Tutatatua hiyo shida, so relax, uniongeleshe vizuri, nitakuonesha kenye tutafanya. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda na kazi yenye imetuleta hapa ni harambee. That's why niliambia Nyawanga, punguza hii programu yako sasa. Mahubiri ikiisha, sisi tunafika, tulete pesa. Nataka nishukuru sana rafiki yangu Omondi. Huyu Omondi ni rafiki yangu sana, na Omondi huyu ni partner wangu. So wakati niliona ako mbele, yeye ndiye anafanya hii project, nikajua hii project imeisha. I can promise you, Bishop, hii project imeisha. Huyu jamaa anajua kutafuta. Na ndio aliniambia tafadhali, kwa sababu mimi ndio chairman, wewe unishikilie kutafuta wageni. Na Ndindi Nyoro tulimpigia tu simu moja, tukamuuliza sasa, wewe umetoka Uasin Gishu juzi, unaweza rudi? Akakaa namna hii kidogo, akaniambia kwa sababu ni wewe engineer, wacha nirudi. Na anajua mimi ni engineer wa ukweli. Unajua nyinyi hamjui mimi ni engineer. Unajua mnachukulianga msaa. Eh? Ile mawaya mimi naunganisha ni mingi sana. Hata wacha naulize, si mnajua huyu Bitok? Si mnajua huyu Jalili? Si mnajua Manda baba hapa? Kwa hiyo nafikiri Uasin Gishu imenyamaza bure. Kwa sababu engineer hapo mahali hapo. Nakutanisha hao wote na unajua hata kama mnaona mimi ni mdogo, nimekuwa mzee. Sasa mtu ninaelekea mwaka 44, si nimekuwa mzee jamani. So hata wakijaribu kufanya na mimi naambia pana tulia, twende pole pole. Na mimi nataka niwashukuru sana Governor Mandago na Jalili na Bitok. Tukishikana tuwe timu moja, tutafanya kazi mingi. Leo nimewaambia hapa chini, wewe toa pesa fulani, wewe toa pesa fulani. Unajua mimi natoa mwe na wamekubali kutoa hiyo pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumeshikana. Sisi ni timu moja. Na ikienda vile inaenda, tutakaa chini na tukubaliane. Huyu Bitok next government usongeshwe uko waziri. Tusukume sukume huyu Jalili tena namna hii tuone mambo namna gani, amalize tamu yake akwende nyumbani. Alafu sasa mimi nifike. Kwani mnafikiria mimi nipata zinyo wa kufanyia mimi kampeni? Alafu hiyo siku muwepe mtaona. Nitawanyorosha. Ama namna gani jamani? Si ni kweli? Nataka nishukuru kwaya sana. Na kwaya nimewatafutia kitu. Unajua niliona vile mna dance hapa. Niliona vile mna dance. Nikaona hii uniform hii ndio ibadilishwe. So nitawapea 200,000 ya uniform. Mkae mng'ae. Si ndio? Alafu nataka niseme Mr. Omondi, hii kanisa tujenge. Kwa sababu hatujengi kwa sababu tu makanisa inajengwa. Tunataka tukue na makanisa modern. Hii Uasin Gishu wetu hii tunataka tukue na kanisa kama 6 hivi nzuri. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Amir amekuja kunitafuta Bishop. Kuna hii kanisa imeanzishwa hapa Kikorogo. Hii kubwa iko hapo. Mwezi mwingine mbili tutakuwa kule. Tukuje tushirikiane tujenge. Kuna hii kanisa nyingine pia iko hapa Kongo Kapseret pale kwa Nation. Tumekubaliana na marafiki yangu mwezi wa 5 tukuje tukutanishe tumalizie. Ili at least kila county, kila constituency tukuwe na kanisa nzuri. Yeah? Na unajua kwenda hapa mbele, na unajua Mungu amesaidia sana. Unajua zamani ungepata mtu wa SDA anaenda AIC. Ungepata mtu ya Catholic anaenda SDA. Lakini siku hizi tunafanya kazi kama team. So tukiwa na makanisa modern, hata wakati watoto wetu wanaolewa, sio lazima kanisa ati ikuwe ni AIC, hapana.
Saa zingine unaomba bishop unasema mimi ni wa Catholic lakini kanisa yako ni mzuri na ni karibu, wacha tukuje tubadilishe kitambaa hapo ikuwe watu waombe waende nyumbani. Kwani hii mbinguni tunapigania sisi wote nani? Kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu nilienda hapo, mliona ile nyumba nilienda. Lakini bishop hao watu walijamalia mazuri sana. Unajua dini mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi. Lakini wananikoseanga kidogo. Mimi nimeenda Legio Maria hapa Langas. Kufika kwa mlango wamenivalisha full uniform ya Legio Maria mpaka rosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi, nimeomba hawa tu wanipatie sakramenti moja wamekataa. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine nimwambie unionyeshe venye wanatengenezea. Nitaenda nijilipie nijitengenezee. Kwa sababu sasa sakramenti tu peke yake unanikataza na nimefanya hii kazi yote hii. So mimi nataka niseme hiyo. Hii kanisa nimefurahi sana. Na wewe inaona. Nikikuja kwa hii kanisa usinisimamishe. Hii maneno ya kusema usimamishe wageni, mwache hiyo maneno. Wageni wakuja kwa kanisa wasikie mahubiri. Hata mimi nitakuwa nikikuja hii kanisa kwa sababu nimependa sana kwaya. Unajua mimi maana bwana ongea kidogo kuhusu AIC na ajui sana. Mimi ni wa AIC na nilianza kuanzia Sunday school. Tulikuwa na huyu Julius huyu. Zamani AIC walikuwa wanaimbaga tu wakisimama hivi kama jeshi. Lakini nimeona leo kuna nini hapa, unaona nimeanzia uniform kwa sababu nimeona kuna maneno hapa. Alafu kuna ule kijana huyu kijana huyu. Vile amenyoa nywele yake, nilienda kanisa lingine nikapata hata mwingine hapa na rasta. Bora wanaabudu Mungu, tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Yaani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakuwe free, wakuwe free. Na Nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye sije hujanialika, usijaribu kunisimamisha. Tuje nione huo wimbo, nisikie mahubiri na tuende nyumbani. Sasa sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile, nyinyi msikie. Mnajua pastor ni wengi hapa. Msisimamishe watu kwa kanisa. Wacha mtu akuje hata kama ni mlevi. Unajua mama, unajua mama amelalamika tu mama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana hao mama wana wengi wanakunywa kunywa wanafanya nini? Lakini sio wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wewe unasema wageni wasimame. Wacha na maneno ya kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini unaenda kusema simamisha wageni, muache na hiyo maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ni hao watu wakuje kanisa. Si kweli jamani? So mwende mwambie wazee wenu, nimewaambia ruhusa, hakuna mtu atawasimamisha kanisani, mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kutafuta fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako serious. Kuna shida serious. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na pangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hao wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tunataka tuambiane tukiwa viongozi, kila mtu akae rada kwake, kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara, ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima ikome. Alafu kuna tena ukora nyingine, bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda, kuna bado makateli, lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu, so mjue, ukisikia mimi nikisema mjue niko na facts. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidia kila mtu. Wewe mada kukuja hapa na pesa kuja hapa. Kuna kazi lazima tufanye leo. Wapi ule mtu anapigana mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Manda na huyu jamaa? Na wapi huyo nani?
Ikure ng'o? Kongoi ana kule ne. Le wewe kichopire picha eng yobo in town yo. Town olio. Anga miwe. Chege. Kure ng'o? Kwani nyinyi ametoa huyu? Hapana, sio huyu. Kwenye tayo. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipigwa picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kuwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia na pia kupatia kwa waziri. Magoni. So sisi tunataka huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Ukiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Kwa hiyo unaona ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nimebreak na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana huyu jamaa. Hapana, siko mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hapo na kitu. So tumekubaliana huyu jamaa tunamulia gari. Tunataka tutafute yeye. Tutafutie ka box nzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itaweka kwa sanduku yako wakati unaenda. Watu wajue penye ulianzia. Haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujaga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutie gari yangu naambia peleke yeye Kabro. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1 toa 500 kwenda kanisani.
Sasa huyu ndio alinifunza kuendesha gari na mimi nikafunza huyu kuendesha gari, na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko.
Umesikia hiyo story ya Jesaka akisema simu yangu ilichukuliwa? Ndio ukweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa ni siku moja. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Lakini vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe. Akanirudishia. Ilikuwa ni simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, yule nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia hawa waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani yako na watu wengi, alafu sasa tuongee. Msikae tu, unajua mnasikia zingine ngana anajiita sijui kingpin. Sijui mara tena nataka kwa sijui hii. Lakini this time hamwezi nitumia vile mnanitumia. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor koti moja. Koti ni moja. Huyu koti moja huyu. Unajua huyu koti moja, tuseme ukweli. Ukweli, mnani niwaambie ukweli leo? Huyu koti moja na Mandago na DK huyo Asoi waliibia kura Kito. Hao. Waliibia kura Kito. Lakini wewe kaa chini wewe. Alafu wacha niwape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo, yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So wakati walisema wanataka kurudia kura,
Mbona mnanifukuza nione rafiki yangu?
ile walikuwa ile walienda pole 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 pole, usisukume pole pole.
Wewe. Arnyo, yo kangyo ta jalin.
Haya nyo. Mate, wewe achana na huyo mtu. Achana na yeye wewe. Haya, kuja ukae chini hapa. Na unyamaze. Kama nitakumbuka hata wewe naye. Wacha akuje. Kaa hapo chini. Tobongwen. Tobongwen. Tobenga jele naona. Akibate urgi. Ipo gini sai akini la ngoro ndenu. Hata amenipoteza. So sikizeni. Unajua.